Basi ningetaka sasa kuwazungumzia washirika wetu wakiwa katika manyumbani mwao, hata wale ambaye wanaweza kuwa wanatutazama wakiwa katika simu zao na groups zote ambaye tunazotumia kama kanisa hili letu. Ningependa kabla ya mambo yote tuweze kuomba Mungu ili tupate nafasi nzuri ya kuweza kusikia ujumbe wa siku ya leo. Na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Na Mungu, wewe uko leo, jana na hata milele, na mambo yote yatendeka kwa sababu ya wema wako. Twataka kuwaombea washirika wetu mahali walipo, wakiwa manyumbani, wengine wakiwa kazini. Mungu, tunaomba ukawabariki pamoja na jamii zao na watoto wao na wale ambaye wameitanishwa pamoja nao. Twakumbuka wakati huu ili Bwana ututende mambo mema. Baba, tuendapo kusikia ujumbe wa leo, utubariki, na ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Basi washirika wetu, nimehimizwa na Mungu, na katika wiki hii nimesikia ya kwamba ni vyema nizungumze nanyi ili niweze kuwatia moyo, kwa sababu ripoti nyingi ambayo tunapata siku hizi, aidha ni ripoti inaweza kutuvunja moyo, lakini nimekuja niwaletee habari njema ambaye itatutia moyo licha ya mambo yote kutendeka, kwa sababu neno la Mungu ni hai na ni uzima. Kwa hivyo washirika wetu, mnaponisikia mahali muko, nataka kuwaletea ujumbe wa siku ya leo. Nataka nisome hiyo ujumbe, na kila nitakaposoma katika lugha ya Kiingereza, basi kuna mahali pengine nitatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Na nisome.
Sawa.
Nianze. I, Reverend Gititu, the senior pastor of Protestant Community Church, Uhuru Camp, want to encourage each one of our members to pray to our God. During this time, more than before, prayer is the only weapon we can use to win this battle. Maanisha ya kwamba maombi tu ndiyo silaha tunaweza tumia ili tuweze kushinda vita hizi za ugonjwa huu ambaye hata umelemea nchi zilizo na uwezo sana, lakini uwezo wa mwanadamu hauwezi kushinda uwezo wa Mungu. Kwa hivyo ninataka kusema tukimwomba Mungu tukiwa katika manyumbani mwetu na kutumia wakati mwingi kwa kumuomba Mungu, basi tutafaulu. Another thing that I want to inform you, I want to inform our church member that the church is open daily for anyone to make their prayer, but to limited maximum number of 10 persons at a time. In that regard, therefore, members can come one at a time or in a group of two or three or three at intervals. Taka kumaanisha ya kwamba kanisa letu masaa ya mchana limefunguliwa kwa ajili ya mshirika wote ambaye anaweza kufikiria kuja na kuomba ili tuweze kukuja mbele za Bwana. Lakini licha ya hiyo, kuna mambo ambayo tutaobserve kwa sababu serikali inasema tusiwe mahali mmoja tukiwa wengi. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba washirika wanaweza kuja wakiwa wawili ama watatu na hawatazuiliwa kuja kuomba. Kwa hivyo kanisa letu limefunguliwa. Another thing that I also want you to know, the maximum limited number of a person at a time is in line Appeal to our members that observe all the orders directed from the government, which is aimed at keeping every citizen safe from contracting or spreading coronavirus or COVID-19. These directives are as follows. Kabla sijazisoma hizo, nataka kusema ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu yoyote, na sisi kanisa ni vizuri kutii, na hata viongozi na hata kutii serikali, maana serikali yoyote imewekwa kwa mamlaka na Mungu. Kwa hivyo mambo yote ambayo tumeambiwa tufanye, kanisa ndiyo litakuwa mstari wa kwanza kutii. Maandiko inasema kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu yoyote. Kwa hivyo tutakuwa mstari wa kwanza kutii. Mambo yale ambaye tumepewa kuwafanya ni yafuatayo. Number 1, keep social distance, a physical distance of about 1.5 meters between you and the next person, especially in public places. Inamaanisha ya kwamba tuweke hatua ya mita 1.5. Wewe ukiwa katika public place, make sure ya kwamba uko mbali ya umbali wa mita 1.5 kwa mtu aliye karibu na wewe. Hiyo ni jambo la kwanza. Point number 2, washing hand frequently with a soap and running water. Hii inamaanisha ya kwamba tukae tukinawa mikono yetu dakika kwa dakika, na hata zaidi ningesema wale ambayo wanatumia pesa, baada ya kutumia pesa aina yoyote ile ni solid money, ni vizuri kunawa mikono na sabuni na maji ambaye inatiririka. Inamaanisha si kuoga na maji ambayo imewekwa kwa karaya ambayo inakaa mahali moja. Thank you. For point number 3, using sanitizer to sanitize our hand when unable to access soap and running waters. Ama tutumie sanitizer ya kujipaka mikono kama hatujapata maji na sabuni, hiyo naye ni nzuri. Point number 4, avoid greeting people with our heart. Basi ninajua jambo hili kwa wengi limekuwa challenge ama ngumu, kwa sababu tulizoea kusalimiana kwa mikono. But kwa wakati huu ni vizuri tujizoeshe kutokusalimia mtu kwa mkono, kwa sababu napomsalimia kwa mkono haumjui vile alivyo. Na serikali imesema tu assume ama tudhania ya kwamba kila mmoja yeye anaweza kuwa mgonjwa wa hii ugonjwa. Kwa hivyo ni vizuri tusisalimiane kwa mikono. Point number 5, avoid social gathering and crowded places. Jiepushe na kufikia na kukaa mahali kulipo na watu wengi, vikundi vya watu, jiepushe nayo. Washirika wetu, ninawaomba wakati huu ni vizuri kutii mambo haya, tujiepushe kukaa mahali palipo na watu wengi. Ya sita, putting on a face mask when in a public places or using public transport. Hapa ningetaka kusisitiza, sheria imewekwa ya kwamba kila mmoja ambaye anaenda mahali kwa umati Wa watu ama mahali kuna watu wengi, lazima aweke chombo cha kujifunika mdomo wake, na hiyo ni sheria. Na yule atakayepatikana kama hajafanya hivyo, ni kwamba atapata faini ya shilingi 20,000 ama kufungwa jela miezi 6. Na kwa sababu sisi ni Wakristo, tufanye hivyo kwa sababu ni vyema. Kwa hivyo katika mambo haya washirika wetu ningewahimiza tuyafanye. I also want to advise our members that even as we stay safe from COVID-19, more importantly, let us keep away from sin. From sins also. Let us be encouraged in this discouraging moment, as we know that all things work for good for those who love the Lord. Romans 8 verse number 23. Na maanisha hivi, tunapofanya mambo haya yote ili kujizuia kupatwa na ugonjwa huu ambaye ni mbaya, ni vizuri sana hata kukaa mbali na dhambi. Mambo yale ambayo inaweza tufanya tukaribie dhambi, tuachane nayo kabisa. Ni kwa sababu wakati huu mnalewa watu wengi na makanisa na washirika wengi wako nyumbani. Hofu yangu ni kwamba tukiwa katika manyumbani twataka tukae vizuri na tujiepushe na mambo yote ambayo inaweza kutuletea dhambi aidha kwetu nyumbani ama kwetu katika individual level. Hivyo ni vizuri. To date, we have not been able to congregate for more than for 3 concurrent Sundays. Knowing how essential the Word of God is to our life and our daily dealing, we have program learning that allows anyone to view all our preaching every Sunday from 10 a.m. through our official Protestant Community Church Facebook page. A copy of the preaching is also shared afterward on our church WhatsApp wall for our members to access them anytime. Basi washirika wetu, ni kweli mwanjua na njua tuko na hamu ya kufika makanisani mwetu, na ni kweli tuko na kiu kwa ajili ya neno la Mungu. Sisi kama kanisa na uongozi wa kanisa umeonelea ni vizuri tuwe tukihubiri na kuwatumia kope za messages zetu, ili mukiwa katika manyumbani mnapokula chakula cha kimwili msikose chakula cha kiroho nayo, maana ni ya maana sana. Tukimulisha mwili mtu wa mwili, twafaa tena hata kumulisha mwili wa kiroho ili asidhoofike. Na kwa hivyo najua ya kwamba kweli tumemisi kufika kanisani, lakini ninawaomba tufuatilieni katika groups zetu zote na hata Facebook, na mtatupata. Mungu awabariki. Jambo lingine ambaye ningetaka tujue, I also ask our members to individually spend time with God so that He can spend time with us in the following ways. Nataka kusema hivi ya kwamba ni vizuri tutumie wakati huu kukaa karibu na Mungu na kuzungumza na Mungu. Ni kwa sababu wakati tunapokaa karibu na Mungu, naye anakaa pamoja nasi.
Njia tatu ambaye inaweza kutusaidia tukae karibu na Mungu hata kama hatufiki makanisani mwetu, hata tukiwa katikani manyumbani. Na njia hizo ndizo hizi. Njia ya kwanza, have family fellowship and prayer at your respective home. Tuwe na maombi katika manyumba yetu pamoja na jamii zetu. Mzee, mama, kusanya sasa, panganeni, tuseme ya kwamba tuko na fellowship yetu leo kama nyumba. Kupotafutwe kiongozi mmoja aongoze ushirika, mwingine atahubiri anene neno la Mungu, na mwingine ataongoza kwa maombi katika nyumba zetu. Nasi saa hiyo tutakuwa tuko na chakula cha kiroho ndani ya nyumba yetu. Kwa hivyo tusikae bila kufanya fellowship ndani ya nyumba zetu. Jambo lingine ambalo litatufanya tukae spiritually upright. Number 2, read the Bible more frequently. Tusome Biblia wakati mwingi katika nyumba zetu na tusome kama group. Tukisoma neno la Mungu, by the word of God will direct us. The word of God will encourage us. The word of God will make us to move forward. Neno la Mungu ni nguvu, ni uwezo na ni tumaini kwa wale hawana tumaini. More especially time like this one, ambaye ninajua ya kwamba watu wengi hata kazi zao zimesimamishwa. Soma neno la Mungu. The word of God will encourage you and you will move forward. Utaona kushindwa, utaona kushinda. Thank you. Point number 3. Watch godly programs on TVs. Katika zile vyombo tunazo za kutuletea habari, nataka hizo TV zetu tusitumie wakati huu na kusikia program ambaye siko na ugu ndani yake, ambaye inaweza kutusaidia ili tukue spiritually. Many at the time people use a lot of time wakiangalia vipindi za akina Mama Kayaye, lakini nataka kusema look the program ambaye it is spiritual helpful to your life. Angalia kipindi ambaye ni cha maana. As a parent, let us direct our children to study and to grow at home, both spiritually wise and educational wise. Let us be involved together with our families in an activities that will physically keep our bodies fit and in a good condition. Yes, members, washirika wetu, mimi kama mchungaji wenu ninasema ya kwamba wazazi wako na jukumu ya kudirect watoto. Wakati huu watoto wetu wako manyumbani, usimwashirie tu mtoto kwenda kucheza nje, na hata huko nje anaweza kupata maradhi haya. Chunga mtoto wako, na bali na kumchunga, fanya hima uone huyo mtoto akiwa nyumbani anasoma, kwa ajili korona haitafunga masomo. Watoto ni lazima wasome, maana mwisho wa mwaka watatahiniwa. Na ninasema hivi, wakiwa wa nyumbani wasome, na bali na kusoma wakue wajue mambo ya kielimu ni vizuri, na hata wakati huu utumie uwafundishe mambo ya kiroho ya kufanya wakue kiroho. Kwa hivyo You balance. Na hiyo ni ya maana sana. Do you know? Mzazi ni wa maana kwa mtoto. Tusiwashirie tu. The time has come. Sasa watoto hawako na mwalimu. Sasa watoto tuko nao nyumbani. Sasa itategemea, na hata kama tutapelekwa tufanye mtihani tu, sijui kama tutapita mtihani huu wakati tumekuwa na watoto nyumbani. Kwa hivyo ni vizuri tuchukue jukumu letu. Finally, I want us to know and understand that point number one, God does not change. He is the same yesterday, today, and tomorrow. Into a bracket, past, present, and the future. Maanisha hivi, si kwa sababu ati kwa sababu ugonjwa huu umekuja umemtoa Mungu on his throne. No, God is on his throne. I want to quote a verse which was written by a person by the name Dave Meyer, a husband of a great evangelist in South Africa. Aliandika akasema hivi, God is not in hurry. Why he is not in hurry? Because he is already where he is supposed to be. Mungu haiko na haraka, ni kwa sababu yeye mahali anastahili kuwa tayari yako hapo. Kwa hivyo Mungu wetu habadiliki. That you can read scripture reference Hebrews 13 verse number 8. Utasoma, na ni vizuri verses hizi ninazozipeana tusome baada, tusisome. Point number 2, God is all knowing. God is all knowing. First John 3 verse 20 inamaanisha hivi, wasomi tunasema ya kwamba Mungu anajua kila jambo. God is all knowing. Mungu anajua kila jambo na hakuna jambo ambaye linaweza kuja akiwa hajalijua. I want to inform you, God knew that corona was coming. Mungu alijua corona inakuja. Si kana kwamba hajajua, anajua, alijua. Kwa sababu God is all knowing. Na hakuna kitu kinaweza kuja kinyume cha Mungu. I also want you to know this. Point number 2. Point number 3. God permits good and even bad things to happen. Mungu ana ile hali ya ukubalifu wa mambo kutendeka. God permits things to happen. Why does God permit things to happen? It is either iko na umuhimu kwetu, tutasoma kitu, kuna jambo tutasoma katika jambo lolote linalotokea. Kwa hivyo tukio lolote Mungu analijua, na yeye anajua ni kwa sababu gani. Nieleze kidogo, kuna tokeo ambaye inaweza tokea ili iturudishe laini kwa Mungu. Maandiko inasema wana wa Israeli walipopotoka na kumwacha Mungu, Mungu naye aliwaondokea. Na walipomrudia Mungu, the same God aliwapokea. Kumbuka wakati Yona alipotumwa Nineve aende akakanye mji wa Nineve, na wakati mji wa Nineve uliposikia, hata kama Yona alikataa kwenda mara ya kwanza, Walipopokea ripoti vile Mungu anasema, walimrudia Mungu naye Mungu aliwarudia. The same case applies to us today. Kenyans, church leaders, ya kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya jambo litokee ili litufunze funzo. Kwa hivyo nataka kusema washirika wetu, ni vizuri tuelewe hivyo. First scripture reference ni Ecclesiastic. Ecclesiastic. Kwa lugha ya Kiswahili, Ecclesiastic ni Mhubiri. Na Mhubiri 3 mstari wake wa kwanza, it is a long verse but nitaisoma kwa haraka. Verse number 1 nasema hivi: there is a time for everything and a season of every activity under heaven. A time to be born, a time to die, a time to plant, a time to uproot, a time to kill, and a time to heal, a time to tear down, and a time to build. Verse number 3, a time to weep, and a time to laugh, a time to mourn, and a time to dance, a time to scatter stone, and a time to gather them, a time to embrace, a time to refrain. Verse 4, a time to search and a time to give up, a time to keep and time to throw away, a time to tear and a time to mend, a time to be silent and a time to speak. Verse number 5, a time to love and a time to hate, a time for war and a time for peace. Ha, mambo haya ni mazuri. This is a very timeless scripture ambaye imesema kila jambo lina wakati wake. Na mimi ninasema ya kwamba kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kuwa na furaha. For example, kuna wakati hata wa kunyamaza na kuingia kwa manyumba yetu na kutulia, na kuna wakati wa kutoka kwa manyumba yetu, ili korona ikiisha tutatoka kwa manyumba yetu na tutaenda kila moja na shughuli zake, lakini kila jambo lina wakati wake. Kwa hivyo nataka kusema mhubiri yuatuhimiza ya kwamba kwa sababu kila jambo lina majira yake, hata hii ambaye liko ya korona ina majira yake. With the few remarks, I want to wish all of us well, wherever we are, together with our families. God bless you. God bless you. And just like before, my office is open. My office is open. Is open to anyone with a prayer need and any other concern. Mungu awabariki sana washirika wetu. Neno hili ni la wakati, awatende mambo mema. Finally nasema hivi, wale walio manyumbani, Mungu awatie nguvu sana. Wale walio kazini, Mungu awatie nguvu sana. Washirika wetu tunawapenda. We value you. That's why we cannot sleep. We have come tutafute chakula cha kiroho ili nanyi mpate. Mungu awabariki, awatende mambo mema. Ninashukuru kwa sababu ya mafundi wetu wa mitambo ambaye wanatusaidia kwa sababu ya jambo hili. Mbarikiwe sana mafundi wetu wa mitambo, Bwana Ele. Mbarikiwe sana fundi wetu wa mitambo na hata Auma. Mungu akubariki. Ndugu wetu, ofisa wetu, Mungu akubariki. Asante sana. May God bless you. May God do you good.
Let us be encouraged by this time.